Umejua kunifurahisha Baba, umenifuta machozi.
Kutokana na mlipuko wa virusi vya korona vilivyoanzia barani Asia nchini China katika mji wa Wuhan mwishoni mwa mwaka 2019 na kupewa jina COVID-19, hali imeendelea kuwa tete hadi mwezi Machi 2020 Shirika la Afya Duniani lilipotangaza korona kuwa janga la dunia na kusababisha mataifa mbalimbali kufunga mipaka. Hali hii imepelekea uchumi wa ulimwengu kutikiswa na biashara nyingi kuzorota, hivyo kusababisha hali za maisha ya watu kuwa mbaya. Mtikisiko huo wa kiuchumi haukuishia tu kwa wafanyabiashara na wamiliki wa makampuni, bali umegusa hata watumishi wa Mungu. Ingawa kwa nchi ya Tanzania pamoja na kuzuia mikusanyiko, bado serikali haikuzuia mikusanyiko ya ibada, lakini watu binafsi wengi wamejiepusha na mikusanyiko na kupelekea wengi kutoshiriki ibada maeneo mbalimbali. Kama inavyofahamika katika maandiko matakatifu, Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 13 na 14, anasema, hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu? Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki yao kwa hiyo Injili. Kutokana na ukweli huo, kama watu washiriki ibada, basi mtumishi wa madhabahu ni ngumu kupata pato kutoka madhabahuni. Watumishi hawa wa madhabahu wengi hawapati hata chakula cha siku. Ndipo Mungu alipomsemesha Pastor Nick Shaboka Jr. ambaye ni mchungaji kiongozi wa New Day Church International na kiongozi wa Nick Shaboka Ministries kuanza kutegemeza wachungaji wanaopitia mazingira magumu walau kwa kuwapa chakula tu. Kwa kuanza, mtumishi wa Mungu aliandika katika ukurasa wake wa Facebook na Instagram kutaka atumiwe majina ya wachungaji walio katika wakati mgumu, na ndani ya masaa machache tu simu yake ilikuwa na majina zaidi ya 100. Na baadaye watu walipoona hizo jumbe walianza kuguswa na kutaka kutegemeza huduma hiyo, na ndipo wazo la kapu la wachungaji lilipozaliwa. Baada ya kuainisha kesi hizo, kapu la wachungaji lilipata maelezo ya mchungaji mmoja aliyeko Kidimu, mkoa wa Pwani, alijulikana kwa jina la Mchungaji Yusta, na kumtembelea.
Amen. Nakumisi Yesu Masiya na ngai mpona nyonso asaleli ngai. Nazangi eloko ya kopesa, nzoto mobimba libonza talo.
Yes. Bwana asifiwe. Ni Pastor Nick Shaboka. Kwa neema ya Mungu tumefika kwa Pastor Yusta. Na nilitaka kuishia kule juu kwa sababu gari ilizima ilikwama, lakini tumeweza kuwasha na imeweza kufika huku chini. Hii ndio nyumba yake. Anakuambia mvua ikinyesha ni bora ukae nje kuliko kukaa ndani sababu maji yote yanaingia.
Nga nalingi Yesu.
Hali yake ilikuwa mbaya kupita maelezo.
Hebu angalia. Hii ni sebule imekanyaga kwenye matope. Na huyu mtu anamuita Mungu na bado anaamini na anaenda kuhubiria watu na anachunga kanisa.
Akiwa ni mama wa watoto watano aliyekimbiwa na mume, anaishi katikati ya pori kwenye banda la mabati halina mlango, likiingiliwa na nyoka na kenge kila mara, hali iliyohatarisha maisha yao. Ndipo mtumishi wa Mungu alipoguswa na kudhamiria kuhakikisha maisha ya Pastor Yusta yanabadilika. Baada ya kutoka kwa Pastor Yusta, mawasiliano yaliendelea, mtumishi wa Mungu akiwashirikisha partners wa Nick Shaboka Ministries. Hatimaye nyumba ya muda ilipatikana na Pastor Yusta aliyekuwa akiishi kama mnyama aliweza kupangiwa nyumba, wakati mipango ya kumjengea nyumba ya kudumu ikiendelea. Pastor Nick na Rose Shaboka hawakuishia hapo, walitoa pia furniture zao za ndani na kumpa Pastor Yusta.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Nick Shaboka Jr. na pembeni yangu ni mke wangu mpenzi Pastor Rose, na kwa pamoja kama familia tumeamua katika kumsupport Pastor Yusta na kapu la wachungaji pamoja na michango mingi ambayo tumeifanya, tunatoa furniture zetu zote hapa ndani sebuleni kwa ajili ya kusupport sebule yake ili anapoanza makazi mapya aanze na vitu vipya Na furaha pia. Asanteni partner wote ambao mmetusupport kwa sadaka yako na maombi yako na hata comment yako pia. Mungu akubariki sana kila ambayo umetoa. Lakini bado kuna mahitaji mengine kama vitanda, double deckers kwa ajili ya vyumba vya watoto, majiko ya gesi ya kupikia na mitungi na kile ambacho utaguswa kufanya kwa ajili ya maisha yake, mahitaji ya mavazi kwa ajili ya watoto na yeye pia. Mungu akubariki utakapoguswa kufanya. Asante sana.
Amen. Mungu awabariki sana. Sina mambo mengi ya kufanya. I'm so happy. Biblia inasema ni vizuri kutoa kuliko kupokea, na ni wakati ambao tumeangalia ni kitu gani ambacho tunaweza kufanya na tukaamua kutoa all the furnitures in our living room. And mwingine anaweza kuuliza, "Pastor Rose, how are you going to do? Mtafanyaje? Mna watoto, mtakalia nini?" That's not a question, kwa sababu God will always provide. As long as ameweka ndani ya moyo wetu kufanya hivi, tutafanya na tunajua Mungu atatupa vingine. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Thank you for loving us. Thank you for standing with us. Thank you for partnering with us. Mungu aendelee kuwabariki sana. Amen.
God bless you. Thank you.
Na wao kubaki hawana cha kukalia ndani. Ni moyo wa upendo namna gani huu? Na kama ilivyokuwa kwa Yusufu aliyelala akiwa mfungwa na kuamka akiwa waziri mkuu katika nchi ya Misri chini ya utawala wa Farao, namna hiyo hiyo na Mungu yule yule ametenda kwa Pastor Yusta. Na huu ndio muonekano wake mpya, Pastor Yusta, kutoka katikati ya pori kwenye banda la matope hadi nyumba yenye marumaru na samani za gharama. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya kapu la wachungaji kupitia Nick Shaboka Ministries na partners wote.
Namshukuru Mungu sana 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 kwa maajabu aliyonitendea. Kwa kweli siwezi kuongea zaidi ya kusema asante. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Mungu ambariki sana Pastor Nick Shaboka pamoja na mke wake na familia yake yote kwa ujumla. Jinsi walivyosimama hata nilipofika hapa ni kwa neema ya Mungu.
Unaweza kushiriki huduma hii kwa kutuma sadaka yako kupitia M-Pesa 0755 311 004, 0755 311 004 yenye jina Nicodemus, au CRDB Bank account number 01J 2080 1047 00. Kumbuka maneno ya Bwana Yesu Kristo, Mathayo 25 mstari wa 40, anasema, na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadiri mlivyowatendea mojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kugusa maisha ya watumishi wa Mungu ni kumgusa Mungu moja kwa moja. Kapu la Wachungaji. Asante kwa kumtumikia Mungu.
Final to the finalist. Look what you've done for me. You've done for me.